Kumbe unatakiwa urekebishe mdomo wako. Innaka in istaqamta istaqamna, wewe ukiunyoosha ulimi wako ukawa unachunga cha kusema, unaangalia hapa useme nini na hapa ufanye nini, istaqamna, na sisi viungo vingine tutasimama. Ina maana hapa pia unaweza kutumia majazi istaqamna, bimaana na watu wengine wote wanaweza kukaa katika ihdina sirata almustaqima kupitia nini? Ulimi wako. Lakini wa in iwajajta, lakini wewe ulimi ukipinda, iwajazna, na sisi tutafanyaje? Tutapinda. Kwa pia unaweza kuchukulia tena kwamba hata watu pia kama utashindwa kutumia ulimi wako, watu watabomoka. Na ndio miji mingi ya Kiislamu imebomoka kwa sababu watu wameshindwa kutumia ile usulubu wa Qur'ani na ule usulubu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana ukisoma katika surati Haji, Allah asema wahudu ila tayyibi min alqawli wahudu ila sirati alhamid. Allah anasema waongoze watu, anaambiwa Nabii Muhammad, wahudu ila tayyibi min alqawli, Muhammad waongoze watu kwa kauli nzuri. Hakuanza kusema waongoze watu kwa Qur'ani tu, wahudu ila siratul hamid, alafu waongoze katika njia hamid, Qur'an, Sunna. Lakini wahudu ila tayyibi min alqawl, waongoze watu kwa kauli nzuri. Sasa hatutofaulu na hatutopata hadhi na heshima kama hatutokuwa mustaqima ala lisan, watu tulionyooka katika ndimi zetu. Kwa hiyo hawa wazee tunawazungumza hapa, tunapata historia zao, kina marehemu Sheikh Isa, marehemu kina Sheikh Hamisi, waliishi na watu kupitia kauli nzuri na watu wakawataja kwa kheri.
Allahumma ighfir lahu warhamhu. Allahumma ighfir lahu warhamhu.
Sio kwamba walikuwa na mali nyingi au walikuwa ni watu wa kawaida, lakini walisifika kwa matendo yao mazuri na ile hikma inayotoka katika ndimi zao. Kwa haya ndio imetukusanya hapa. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tutengeneze ndimi zetu.
Amin.
Tuangalie tunaposema, uangalie unasema nini kabla hujasema. Hebu fikiria unasema nini na wapi. Hapo tutajikuta na sisi tutatengeneza athari kama ya hawa wazee tuliokaa leo hapa tunawarehemu. Ndugu zangu Waislamu, mimi kwa adabu ile, kiadabu ile, sifai kuzungumza mbele ya mashehe zangu, lakini shekhe wangu hapa, shekhe wa wilaya Sheikh Sudi amenipa idhini kwa sababu nimeomba na nilikuwa nimewagomea wakina Sheikh Suleiman. So siwezi mimi kuzungumza mbele ya mashehe zangu, siwezi. Tazungumza nini? Sina nalofahamu. Nikimalizia tu ni kwamba tuna harakati hapa ambazo hao tumewakusanyikia hapa ndio wametuachia hii athari hapa tunaiona.